Asante sana. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo atafuatiwa na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungus, Mheshimiwa Francis Kumba Dolani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia, na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na viongozi wote wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi, bajeti ni ndogo, mambo ni mengi na muda nao ni mdogo. Nitajaribu kwenda kwa haraka haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niungane na wazo la Mheshimiwa Sanga la kuangalia namna ya kutumia CSR za makampuni kuwekeza katika michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, bajeti wanayopewa leo ya milioni 35 haiwezi kujenga moja ya tatu ya ule uwanja wa Mkapa. Nimeangalia kwenye madodoso hapa, ule uwanja ni dola milioni 56, ni kama bilioni 133. Kwa hiyo hiyo bajeti yenyewe hata kiwanja kama kile haiwezi. Wacha mambo ya watumishi huko na vitu vingine. Kwa hiyo ninaomba sana tuangalie namna ya kuiwezesha wizara iwe na hela. Na mimi nitoe mfano. Moshi tulikuwa tuna uwanja wetu wa Majengo. Kila mwaka tunatenga bajeti. Ikinyesha mvua kubwa, barabara zikiharibika, wakiangalia mahali pa kutoa tunasema toa kule kwenye michezo. Yaani michezo nchi hii imeendelea kuwa nayo ni mchezo. Yaani michezo ni mchezo. Kwa hiyo lakini kwenye baraza la madiwani lililopo sasa Moshi mjini, mwaka jana tumetenga milioni 300 na mwaka huu milioni 300, na uwanja ule wa Majengo tayari tunaenda kuutengeneza, tayari pitch imeshawekwa, tunaweka uzio na kila kitu. Kwa hiyo ninaomba wizara, kwa sababu sasa hamna hela, nashindwa niiombeje ya kusaidia kule Majengo. Lakini hata kama mtatembeza bakuli, mkipata chochote kwenye halmashauri kama ya Moshi ambayo tumepeleka milioni 600 kwenye uwanja na sisi tunakuwa mfano, basi mtusaidie kutuongezea hela ili uwanja wetu ukamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna mpango wa kujenga viwanja viwili arena. Naona mmoja unajengwa Dar es Salaam, mwingine walisema ni Dodoma. Mimi naomba niwaambie, ili michezo iendelee kukua ni lazima tu diversify. Ni vizuri ukijengwa mmoja Dodoma, huo mwingine ujengwe aidha kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini au kule kusini Mbeya, maeneo ambayo yanafikika ili tuweze kupanua huu mchezo. Kwa mfano Moshi mjini sisi tuna eneo pale lina ukubwa wa mita za mraba 157,000. Unaweza kuweka arena pale. Kanda ya Kaskazini tuna uwanja wa ndege pale Hai wa kimataifa. Moshi mjini tuna uwanja mdogo, ule uwanja unafikika. Kwa hiyo ni vizuri tu diversify, sio viwanja vyote vijengwe Dar na Dodoma alafu kwingine kusiwe na viwanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna aspect ya kwamba michezo ni utalii, na nilikuwa nataka kulichangia hili katika Wizara ya Utalii, lakini ni vizuri nilete hapa. Sisi Moshi mjini tuna mashindano makubwa ya kukimbia, Kilimanjaro Marathon. Inaleta watu karibu 8,000 kutoka nchi zaidi ya 51. Wale watu wakishamaliza kukimbia huwa wanakwenda mbugani, wanapanda mlima, wanakwenda Zanzibar, wanaingiza fedha kwenye utalii. Sasa yapo maeneo Wizara ya Michezo ikiwekeza vizuri inaweza kusaidia sekta nyingine, na ili hizi sekta sasa na zenyewe zichangie kwenye michezo. Kwa mfano hii Kilimanjaro Marathon ni mfano, lakini tunaweza kuwa na mchezo wa gofu wa kimataifa. Tunakwenda kulobi na PGA. Kuna moja ilikuwa ifanyike kule Kili Golf. Kuna kiwanja ambacho kiko katikati ya Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro Golf inaitwa Kili Golf. Unaweza ukaleta yale mashindano pale na badala yake yatatangazwa dunia nzima, lakini wale washiriki pia watapata nafasi ya kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwenda kutalii ili watuingizie fedha. Hiyo ni pamoja na cycling tour. Haya yote hayaji tu. Kule Rwanda kuna Tour de Kigali. Hayaji tu, lazima ukafanye lobbying na vile vyama vya cycling vya kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mkitushirikisha sisi tunaweza kuungana kuweza kufanya hiyo lobbying. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viwanja vya gofu. Na hili nalisema golf kama mchezo mmoja, lakini kwa michezo mingine yote tumeconcentrate sana kwenye mpira wa miguu. Ni vizuri tukumbuke kwamba ndondi nayo sasa hivi imeanza kutupaisha kimataifa, mziki unatupaisha kimataifa, riadha juzi kuna mkimbiaji wetu amemshinda mpaka Kipchoge. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie namna ya kukuza hii michezo yote kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye gofu Moshi pale tuna uwanja wetu wa gofu, uwanja wa kwanza wa gofu Tanzania, Moshi Club. Tuna deni kubwa sana la land rent. Sisi hatutaki tusamehewe. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uongee na Waziri wa Ardhi waondoe interest. Sisi tuko tayari kulipa ile land rent yote ili kuweza kusimamia ule uwanja wa kihistoria, uwanja wa Moshi Club. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la riadha. Kuna ulazima wa kutengeneza kambi maeneo ya nyanda za juu.
Maeneo ya Rift Valley kama kule Karatu na maeneo ya West Kilimanjaro ili watu waje wa train. Kule Kenya kuna eneo linaitwa Iten ambalo mpaka wakimbiaji wa nje wanakuja kutrain wiki mbili, wiki tatu kabla ya mashindano makubwa. Sisi tuna maeneo yanafaa, kule West Kilimanjaro kunafaa, kule Karatu kunafaa, itengenezwe kambi, watu waje wawekeze nyumba za kulala ili wakimbiaji waje washiriki huku, na ni utalii pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye incentives. Makampuni ambayo yameshasaidia mchezo mpaka sasa, sijajua serikali inayasaidiaje. Azam kama mfano mzuri, GSM, Mohammed Enterprises, CRDB ambao wanasponsor mchezo wa basketball wa taifa, NMB. Ni namna gani serikali inatia chachu kwa makampuni haya ili makampuni mengine nayo yawekeze kwenye michezo? Sisi Moshi tulikuwa tuna mashindano ya volleyball makubwa sana, yalikuwa yanakuwa sponsored na Bonite Bottlers. Sijaona ni namna gani serikali inasaidia makampuni binafsi ambayo yanawekeza kwenye michezo ili kuvutia makampuni mengine nayo yapate hamu ya kuwekeza kwenye michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninadhani kuna kitu cha kufanya ili tuweze kusukuma gurudumu hili mbele. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.